Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumetena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na habari kidogo inaleta mkanganyiko, watu wanasema ni kitu ambacho watu nimepita karibia peji kama tatu hivi kwenye comments nilikuwa nikisoma na kukutana na hii issue ambayo inamhusu ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. Sasa mimi nikabidi na mimi nifuatilie kidogo niweze kuangalia kama kuna ukweli wote ambao unazungumziwa kwa sasa. Wanasema kwamba kidogo kwa sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati ya ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. Na hii imethibitishwa ni baada kuna watu bana wafuatiliaji sana. Ukipita kwenye Instagram ya kwake ZUCHU, ukipita ukaangalia picha zote kuanzia picha ya kwanza kwa sababu picha ya kwanza mpaka ya mwisho kulikuwa na picha nyingi sana za DIAMOND zilikuwa zimepostiwa na ZUCHU wakimuita my hero, my nini, wewe ndo nini, wewe ndo icon wangu, vitu kama hivyo, mambo mengi kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi ukiachana na ngoma ile Yatapita ya kwake DIAMOND ambayo imetoka siku ya juzi, video pamoja na audio ndo ZUCHU kaviposti ambavyo vinamhusu DIAMOND Platnumz, lakini vingine vyote ZUCHU kafuta. Yani vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamhusu DIAMOND ukiachana na nyimbo ambayo imetoka siku ya juzi, vingine vyote ZUCHU kafuta. Lakini pia nikataka kujiridhisha, nikasema kwamba hivi ni kweli ninachokiona ni kweli, kwa sababu ZUCHU bana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana DIAMOND, alikuwa anapenda sana kuposti vitu kama hivyo, lakini kwa nini imekuwa ghafla hivi anafuta kila kitu kwenye page yake ya Instagram hapo kinamhusu DIAMOND Platnumz? Nikasema ngoja niende na kwa DIAMOND pia nione, je, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, kwa sababu tukiangalia sasa hivi jamani, hata kama kweli ni mfuatiliaji utagundua sasa hivi DIAMOND pamoja na ZUCHU ukaribu umepungua sana. Yaani ukaribu ule ambao ulikuwepo mwanzoni na sasa hivi ule ukaribu ambao ZUCHU alikuwa anajimwambafai mara kwa mara toka tu ile show imepigwa, ile ilikuwa ni Ramada Resort ya ilikuwa ni ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Toka hiyo show imefanyika imekamilika, ule ukaribu tena wa DIAMOND pamoja na ZUCHU ulianza kupungua kwa kasi sana. Kwa hiyo watu wanafuatilia, kumbe huu mwenendo unaendaje, unaishia wapi? Mimi baada ya kutoka kwa ZUCHU kujiridhisha, nikaona kweli yes, hakuna picha za DIAMOND wala labda kuna, kwa sababu kuna posti ya mwisho kabisa ya ZUCHU ilikuwa ni mwaka 2020 kwa posti zile kipindi kile anatambulisha I am ZUCHU, vitu kama vile mambo ya EP yake, lakini zile nyimbo zote ambazo kwa amefanya na DIAMOND si ni nini mara nini litawachoma, hakuna kitu chochote ambacho kinamhusu ZUCHU na MONDY. Nikabidi niende kwa DIAMOND Platnumz pia, nikajaribu kupita kwenye page yake ya Instagram. Licha kuwa kuna post nyingi sana, lakini nimejitahidi kweli kweli. Nimejitahidi kuscroll, nimescroll kuangalia kitu ambacho kinamhusu ZUCHU, sijapata kwa kweli, sijapata. Kwa hiyo nikaanza ku connect dot, nikaanza kuwaza huenda ni kweli kile ambacho kinaongelewa na watu kwenye comments kwamba ZUCHU na MONDY kimeshaumana. ZUCHU na MONDY kimeshaumana. Nikaanza kumfikiria haraka haraka kama itakuwa ni kweli ZUCHU na MONDY kimeumana, kama ZUCHU na MONDY kweli hawako sawa tena. Yale ambayo walikuwa wanaongea walimwengu, yale ambayo walikuwa wanaongea watu kuhusiana na ZUCHU kwamba ZUCHU usichanganye mapenzi na kazi, basi ndio unaenda kumkuta. Manake DIAMOND anaweza kaenda kumwacha muda wowote, akamwambia hata kwenye ile kolebo atoke, au muziki kwa ni mchungu kwake, kwa sababu hata pia watu wanasema kwamba hata nguvu ZUCHU ya hii ngoma ya MONDY Yatapita jinsi ya kuipromoti anafanya kama kishingo upande tu, yani tofauti na zamani. Alafu pia wanadai wengine hata location hakuwepo, alikuwa haonekani, kwa sababu pale ukiangalia Rayvanny alikuwepo, alikuwepo Queen Darleen, alikuwepo wengi wengi tu alikuwepo pale, lakini yeye wanasema kwamba ZUCHU alikuwa haonekani. Mimi sijaangalia kiukweli by the way video zote behind the scene sijaziona zote, lakini wataalamu wanakuambia kwamba ZUCHU hakuwepo. Kwa hiyo inaonekana kuna kinyongo fulani hivi. Lakini pia watu wanasema kwamba ndio maana DIAMOND anakuwa na ujasiri hadi wa kuongea kwamba tutafuteni pesa, warembo wazuri wapo. Kwa hiyo akimaanisha kwamba kwa sasa hayupo na ZUCHU. Namkumbuka Kalima Story alisema kwamba ZUCHU ataachwa tu. Kikweli hapo ndo moyo unaniuma kwelikweli, nazidi kuweseka, namhurumia ZUCHU mara mbili mbili kama ni kweli, maana Watanzania wanavyojua kucheka, Watanzania wanavyojua kuchamba, Watanzania wanavyojua kusodoa.
basi mtoto wa watu atalia kweli kweli. Lakini mimi niombee tu isiwe ni ukweli, manake ZUCHU asiwe ameachana na Mondi ili mambo mengine yaende. Lakini by the way, kitu kingine ambacho ZUCHU kitambeba, anaweza kusema kwamba hatujui kuwa wapenzi. Licha kuwa kuna picha picha, ma videos ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo, ikionyesha wakiwa pamoja, mara wanakisi, wanalambana. Unaweza kusema ilikuwa ni video, alikuwa anataka kutoa ngoma, alikuwa anatoa project lakini haijatoka mpaka sasa hivi, tulikuwa tuna shoot. Kwa hiyo maana yake wana vitu ambavyo kinaweza akajidefense, akajitetea kwa watu kwamba mimi bana na DIAMOND hatukuwa na mahusiano yoyote, ilikuwa tu ni kazi, na watu wakamsikiliza. Kwa hiyo ZUCHU bana, uzuri ni kwamba haukutambulishwa kwa watu kwa kwamba wewe ni mpenzi wa DIAMOND Platnumz. Haujawahi kutambulishwa sehemu yoyote wala DIAMOND kutambulisha kwamba rasmi wewe ni mke wangu, zaidi ya kusema kwamba kuna ngoma ambayo Jux kaimba na mke wangu. Watu wakasema kwamba DIAMOND amekiri, lakini hapo hajamtambulisha. Anaweza kaongea tu hivyo. Kwa mambo jamani yameanza kuwa ya moto kwa upande wa ZUCHU. Mondi ashagazoea sana. Kwa mtu ambaye anaumia hapo, anayeweseka atakuwa ni ZUCHU, kwa sababu Mondi ashaachana wanawake wengi sana, ashaachana kina Tanasha Donna Oketch na hao wote wamemzalia, kachana kina Zaize Boss Lady na wamemzalia. Alafu leo hii aje aweweseke kwa ZUCHU kuachana naye ni kitu ambacho kwa DIAMOND inakuwa ni ngumu kweli kweli. Pole sana ZUCHU kama ni kweli, lakini kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema kwamba siku zote jambo kama lipo, lisemwalo, wanasema kama lisemwalo lipo na kama halipo basi lipo njiani linakuja. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hawajaachana au ni uongo, lakini ukipita kwenye Instagram zao utaweza kuona utofauti kabisa kwa sasa kwamba haya mambo kweli hayako sawa, ni tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumesha yazoea sisi. Bwana, mimi ndo hiyo taarifa ambayo nimeamua niwaletee leo. Baada ya kuona mabadiliko, nimepita kwenye peji za Instagram za wadaku, kwenye comments nilikuwa nakutana na vitu kama hicho, na nimepita kwa Juma Lokole, akamwambia kwa Juma Lokole, nimejaribu kuzungumzia issue ya ZUCHU na Mondi kwa sababu inaonekana hawako sawa. Wameshafuta picha, kila mtu amefuta picha za mwenzie, kwa hiyo inaonekana hawako sawa. Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa na unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa neno kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake wewe unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa neno kwa subscribe. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tutakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless.